Na mzima wa biashara. Kwa hiyo nipende kuwapongeza kila mmoja kuja kujifunza kuhusiana na mfumo mzima wa biashara, namna gani ambavyo una uwezo wa kuanza kubadilisha maisha yako kupitia mfumo ambao umesaidia watu wengi zaidi kubadilisha maisha yao. Yes, kabla sijaendelea ningependa kama nasikika unaweza uka comment hapo kama nasikika. Okay, unaweza uka comment hapo kama nasikika na unanisikilizia kutokea wapi. Okay, sawa sawa. Hapa naona loud and clear. Okay, nice, nice, nice. Super, super, super zaidi. Okay. Siku ya leo tutaenda kujifunza na kuona namna gani ambavyo una uwezo wa kuanza biashara kwa muda wako wa ziada au muda wako wote na kwenda kufanyia kazi malengo makubwa ulionayo. Sasa kwa majina kamili mimi naitwa Mr. Emmanuel Kombo. Naitwa Mr. Emmanuel Kombo na okay. Kwa majina naitwa Mr. Emmanuel Kombo na ni mfanyabiashara, nimehitimu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mwaka 2020. Huu ni mwaka wangu wa sita kwenye hii biashara, kwa hiyo na experience na nitaenda kushare nayo kulingana na the experience nilionayo. Na vile vile ni kijana ambaye na mentor na kwa coach vijana namna gani ambavyo una uwezo wa kuanza biashara na kutumia mitandao ya kijamii kwa muda wako wa ziada au muda wako wote. Na nimekuwa nikifanya hivyo, nashukuru Mungu, transformation ni kubwa zaidi ndani na nje ya Tanzania. Kwa hiyo leo hii hautoenda tu kujifunza, lakini hapana, utaenda kupata njia sahihi ambayo ina uwezo wa kukusaidia kufikia yale matamanio ambayo unayohitaji zaidi. Na kikubwa kinachotuweka hapa ni malengo. Yaani wewe mpaka kupata nafasi ya kufika hapa, mpaka unaingia kwenye hii session, meaning kwamba una malengo. Inawezekana kuna challenge ambazo unatamani uzisort, au inawezekana kuna malengo ambayo unatamani uyafikie na unaangalia ni platform gani ambayo una uwezo wa kuitumia kwenda kukusaidia wewe kufikia kule unapohitaji. Na kiukweli leo hii tutaenda kuangalia vitu vikubwa vinne. Na wanakwambia unavyotafuta mafanikio, kumbuka tu 80% huwa yanajengwa na mtazamo, 20% yanajengwa na ile experience, ile elimu na vingine ambavyo huwa vinashabiriana na elimu na experience. Lakini asilimia kubwa ya mafanikio yako yapo kwenye mtazamo wako. Unaonaje? Leo hii unavyoenda kusikia mfumo mzima wa biashara, kitu gani kinachokujia akilini? Baada ya hapo, vitu gani ambavyo utaenda kuvifanyia maamuzi? Kwa sababu wanakwambia huwezi ukafanikiwa zaidi ya mtazamo wako, na kuna vitu vya msingi lazima viwe clear kabisa ili uweze kufanikiwa. Kitu cha kwanza huwa ni kuwa na a light mindset na clear vision. Uwe una mtazamo chanya, lakini vile vile uwe unajua nini unachokitafuta. Uwe unajua nini why uko hapa? Why unatafuta mfumo mzima wa biashara? Why unataka kutengeneza kipato? Lazima uwe unajua. Lakini vile vile lazima uwe na watu wanaokuzunguka, watu sahihi. Light association, watu wanaokuzunguka. Wanakwambia wewe ni average ya watu watano wanaokuzunguka. Kwa hiyo leo hii nitaenda kukuonyesha mfumo wa biashara ambao utakaokusaidia watu ambao wanaokuzunguka ni watu ambao watakaoenda kukuimpact katika engo zote za maisha yako. Lakini vile vile lazima uwe na light vehicle ambayo inakusaidia kwenda kukusaidia kufikisha kule ambako unapopahitaji zaidi. Hebu fikiria, leo hii watu wengi wana malengo, lakini mwisho siku hawayafikii. Katika tafiti zinavyoonyesha, kati ya 100%, 2% mpaka 30%, 25 mpaka 30 ni watu ambao wanaoandika malengo ndio wanaofanikiwa kuyachieve. Yaani katika tena hao watu ambao wameandika malengo. Kwa hiyo kuna idadi kubwa ya watu ambao hawafikii katika mafanikio ambayo wanayahitaji. Sasa kwa nini? Kwa sababu sometimes unajikuta una nia njema ya kupambana na kufanikiwa, lakini pengine tunakutana na vitu ambavyo au opportunity ambazo hazitusaidii kufikia malengo yetu, kwa sababu anakuambia kwenye mafanikio unahitaji 200%. 100% itokane na juhudi zako, 100% itokane na kile kitu unachokifanyia kazi. Kama umeajiriwa wewe ni mwalimu, Ajira yako ikupatia 100%, kwamba wewe ukiwekeza asilimia zako 100 za juhudi zako una uwezo wa kufanikiwa. Lakini leo hii huko nje vitu vingi ambavyo watu wengi wamekuwa wakivifanya havitoi 100%. Yaani asilimia nyingi zinatoa 5% mpaka 25%. Na ndio maana unakuta watu ambao wanafanya kazi kwa juhudi, ni wanaajiriwa, wana kazi mbili mbili, lakini bado wanakwambia maslahi ni madogo, kipato ni kidogo. Sasa hii ni kwa nini? Kwa sababu unachokifanyia kazi pengine hakikupi 100%. Kwa leo hii nitaenda kukupa opportunity ambayo inakupatia 100% za wewe kufanikiwa. Meaning kwamba ukiweka asilimia zako 100 za juhudi zako, hakika lazima ufanikiwe. Na kitu cha nne, lazima ukuwe kuna personal effort za wewe. Kwa nini ukianza biashara, kwa nini uendelee kupambana? Ile clear focus, watu wengi wanakosa ile focus. Hapa tunaenda kukuonyesha mfumo wa biashara ambao ukiweka juhudi zako lazima ufanikiwe. Kwa nini? Kwa sababu tayari mfumo wa biashara unakupa 100% za wewe kufanikiwa. Na tutaenda kukusaidia ili uende kufanya maamuzi sahihi, kukuonyesha, kwa sababu wanakwambia hivi tulivyo, yani sasa hivi wewe hapo ulipo ni kwa sababu ya maamuzi ambayo ushawahi kuyafanya. Kwa hiyo kwenye maamuzi kuna maamuzi ambayo na uwezo wa kukupelekea wewe kwenda kufurahia na kujishukuru juu ya maamuzi yako ambayo ushawahi kuyachukua au ukaja ukajutia. Kwa hiyo leo hii tutaenda kukuonyesha namna gani ambavyo una uwezo wa kufanya maamuzi sahihi ambao baadaye ukajishukuru. Kwa nini nazungumza haya yote? Kwa sababu tupo kwenye dunia ambayo inaenda kwa kasi. Dunia inabadilika kupita kiasi. Vitu vilivyokuwa vinafanya kazi miaka 10 iliyopita sasa hivi probably ni asilimia ndogo vinafanya kazi. Kuna mifumo ya biashara ambayo ilikuwa inafanya kazi huko nyuma, sasa hivi pengine kulingana na karne ya sasa hivi unajikuta biashara hizo biashara hazifanyi kazi. Kuna ajira ambazo kwa zinaajiri watu wengi na zinalipa vizuri, pengine kwa sasa hivi hiyo haipo. Sasa dunia inavyokuwa na teknolojia inavyokuwa, swala la kujiuliza, je, wewe unabadilika? Kwa sababu wanakwambia kuna vitu vikubwa viwili hapa duniani vya kuviogopa. Cha kwanza kumwogopa Mungu, cha pili kuiogopa teknolojia. Hakuna kitu kibaya kama dunia inabadilika, teknolojia inakuwa kwa kasi, alafu wewe haubadiliki. Mtazamo wako bado unabakia kwenye zile zama za zamani. Leo hii tunashuhudia mahoteli ya kifahari na baadhi ya taasisi zinapunguza wafanyakazi. Mifumo yote iko yanafanywa na robot automation. Mfumo huu wa artificial intelligence AI unakuja kuovertake vitu vingi zaidi. Leo hii tunashuhudia dunia inazalisha magari ambayo yanajiendesha yenyewe, sheli ambazo zinajihudumia, mtu ukifika pale zina operate automatic. Sasa kuna watu ambao wanaendelea kusoma baadhi ya kazi, lakini hawajui kwamba pengine kazi wanazosomea au kozi wanazosomea sokoni sasa hivi hazina market. Kwa hiyo ni muhimu mno kubadilika kulingana na wakati, kujua nipo dunia gani, nahitaji nini, kwa sababu usipotumia vizuri teknolojia, teknolojia itakutumia wewe. Kwa hiyo unahitaji kujifunza ili uweze kubadilika na kuona namna gani unatoka katika changamoto. Pengine wewe ni mwajiriwa, amini, pengine wewe ni mwanachuo, umehitimu chuo kikuu, bado changamoto ya ajira sasa hivi ni kubwa mno. Kuna watu ambao wana struggle kutafuta kazi, na hii changamoto sio Tanzania, ni duniani kote. Changamoto ya ajira ni changamoto kubwa zaidi. Sasa hivi tunashuhudia vijana wengi zaidi wana struggle kutafuta kazi siku hadi siku. Why? Kwa sababu nao nafasi za kazi zimekuwa ni ndogo kuliko wahitimu wanaomalizika. Kwa hiyo wewe unahitaji kujitathmini, hauhitaji kusubiria mpaka ukumbwe na changamoto. Una uwezo wa kuanza kufanyia kazi maisha yako wakati huo ukiendelea kunufaika na mifumo ya kisasa. Unavyoelekea kumaliza chuo, kama upo chuoni, huna stress tena za ajira. Lakini vile vile kikubwa tunachokitafuta ni pesa. Na wanakwambia ili ufanikiwe kwenye maisha lazima ujue namna gani ya wanakwambia ukitafuta pesa, ukiwa unazitafuta kila siku pesa hautoishia kuzikamata. Lakini kama ukiitengenezea system pesa ziflow, meaning kwamba utakuwa na uhuru wa kiuchumi. Ni nini tunachokifanya tutaenda kukiangalia. Na lugha ya sasa hivi ya mtaani wanakwambia vipato ni vidogo, mshahara ukutani.
Hakuna mfanyakazi ambaye nishawahi kukaa naye na akaniambia mshahara wake unamtosha. Leo hii tunaishi katika jamii ambayo mtu anacholipwa ni kidogo kulingana na mahitaji yake. Standard za maisha zimekuwa ni kubwa zaidi, yaani ile living cost imekuwa ni kubwa zaidi. Linapokuja swala la kulipa kodi, pango ya nyumba, linapokuja swala la kusomesha ada, linapokuja swala la majukumu na mahitaji ya kila siku, bado watu inakuwa ni changamoto. Watu inabidi wakope hapa ili wafanye mambo na maisha yao kuendeshwa na madeni. Sasa leo hii tutaenda kukuonyesha namna ambavyo una uwezo wa kuepukana na haya yote. Leo hii pengine upo kwenye ajira lakini hauna uhakika au unatamani upate security. Zamani watu walikuwa wanajifariji kwamba ukiajiriwa serikalini unakuwa na security, lakini sasa hivi tumeshuhudia una uwezo wa kuajiriwa kesho na bado ukatumbuliwa na au ukainguliwa. Hebu imagine watu wangapi ambao wanapitia stress kubwa, alikuwa ni mwajiriwa, ghafla kibarua chake hakipo tena. Sasa we pengine upo kwenye ajira na hautamani hayo yote yakukute, unatafuta ni mfumo gani wa biashara ambao una uwezo kufanya kwa muda wako, wakati ukijiweka imara zaidi. Basi leo hii nitaenda kukuonyesha mfumo wa biashara ambao utaenda kukusaidia kuandaa mkakati wako wa kustaafu. Linapofikia wanakwambia kustaafu sio umri, ni kuweka mpango. Yaani unavyofikisha miaka 20 tu pap, anza kuandaa mpango wako wa wewe wa kustaafu. Leo nitaenda kuonyesha mfumo mzima wa biashara ambao una uwezo kuufanya na ukahakikisha unajenga biashara ambayo siku hauna nguvu, biashara yako inaendesha maisha yako. Lakini namna gani ambavyo una uwezo wa kuanza kutumia mfumo wa biashara, swala la kodi, swala la usafiri, swala la kufanya saving, tena inakuwa sio changamoto yako. Leo hii utaenda kugundua hilo. Sasa nikurudishe kwenye jambo moja. Wanakwambia ujasiriamali ni ile hali ya wewe kutafuta changamoto iliyopo kwenye jamii na kwenda kuitatua. Ukiwa unatafuta ufanye biashara gani? Swali simple. Kuna mambo makubwa mawili kwenye swala la zima la uchumi. Kuna mambo makubwa mawili. Cha kwanza, watu wengi wanaingia kwenye sekta ya uchumi kwa sababu ya passion. Pengine mtu anasema okay, nataka nifanye biashara. Then idea inakuja nifanye biashara gani? Mtu anasema okay, ngoja nifanye biashara ya viatu au nifanye biashara ya nguo, kulingana na passion anayoitaka. Lakini kwa kweli ukihitaji kufanikiwa kwenye biashara, ukihitaji kweli kuwa mjasiriamali na unatamani kufanikiwa, lazima ufanye maamuzi kulingana na demand, soko linahitaji nini. Na wanakwambia ili biashara yako iexist, lazima uangalie namna gani una uwezo wa kutatua changamoto at the profit level. That's maana ya wewe kuwa mjasiriamali. Sasa tukiangalia sasa hivi changamoto inayoongoza duniani, kuna changamoto kubwa mbili. Changamoto ya kwanza ni afya. Duniani sasa hivi tuna mifumo ya teknolojia ambayo inasababisha lifestyle kubadilika, ambapo inasababisha changamoto za magonjwa ambayo si ambukizi yanakuwa kwa kasi zaidi. Ukiangalia takwimu zinavyoonyesha magonjwa yanayoongoza kusababisha vifo duniani, yani hapa kuna magonjwa ambayo yanaambukiza yale ambayo ni yanaambukiza mtu kwa mtu, ni yale ambayo mtu mwenyewe kulingana na lifestyle ye mwenyewe anayoishi, yale magonjwa yanajitengeneza. Sasa kulingana na hii, that's why ukiingia kwenye hili sekta ya afya, meaning kwamba una uhakika wa leo kufanya biashara, una uhakika wa miaka 20, una uhakika wa miaka 100 mbele biashara yako kufanya, kwa sababu tunavyozungumzia afya tunazungumzia maisha ya mwanadamu, na tunavyozungumzia teknolojia inavyozidi kukua ndio tunazungumzia namna afya ya mwanadamu inavyozidi kuharibika. Kwa hiyo leo hii ukiweza kukaa ukajiposition vizuri kwenye industry ya afya na muonekano, I say biashara unakuwa umewini zaidi. Kwa kama ulikuwa unajiuliza ufanye biashara gani, tayari hapo nishakupa jibu. Lazima ufanye biashara ya afya na muonekano ambayo itakayoenda kusaidia kujenga biashara kubwa zaidi sasa na baadaye. Lakini vile vile changamoto ya pili ni changamoto ya fedha. Sasa hivi duniani hapa watu wana struggle, fedha haitoshi, uchumi unakuwa ni mgumu. Kwa meaning kwamba ukijua namna gani ya kuwapa opportunity wa watu wengine kubadilisha maisha yao, una uwezo wa kufanikiwa. Tukumbuke tu kama unatafuta mafanikio, uwezo ukafanikiwa peke yako, lazima uweze kuwasaidia watu wengine waweze kufanikiwa. Nitaenda kukuelekeza hapo baadaye kwa nini nazungumza hivyo. Sasa kulingana na hiyo, leo hii sisi tumejikita kwenye industry ya afya, na ndio maana leo hii Kama ukihitaji kuanza biashara, yes, na ukabadilisha vitu vyote hivyo, uko chuo, umeajiriwa au unafanya biashara zako, lakini una uwezo wa kuanza hii biashara. Unachokihitaji ni wewe kubadilika, na una uwezo wa kuanza leo hii biashara, ukawa mfanya biashara, ukaanza kwa mtaji wa kawaida, ukaanza kutengeneza kipato chako, ukaanza kufanyia kazi malengo yako makubwa kwa madogo. Wakati huu wewe ukawa the better person of yourself. Kwa meaning kwamba unakuwa na uwezo wa kufanya biashara ambayo inakutransform kila siku, unakuwa the better version of yourself. Lakini vile vile unapata opportunity ya kutafuta pesa, kuzitumia na kuenjoy zaidi. Na unachokihitaji nini? Ni wewe kufanya maamuzi sahihi. Na kama nilivyozungumza, maamuzi ambayo unayohitaji kuyafanya sio maamuzi kulingana na passion yako, sio maamuzi kulingana na mazoea kwamba pengine mimi mtaani naona biashara ya kuku ndio inalipa zaidi. No, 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 no. Ni soko linahitaji nini? Na kwa kufanya hivyo, soko sasa hivi tunavyoliangalia limejikita kwenye industry ya afya na muonekano. Yaani leo hii ukiangalia katika distribution average ya dunia pale kwenye statistic, unaona soko linaloongoza ni soko la afya na muonekano. Of course kuna masoko makubwa mawili matatu. Soko la kwanza ni soko la muonekano, soko la pili ni soko la afya. Vyote hivi leo hii mtu aliyokualika anatamani uvione, anatamani uvijue, then uweze kujenga biashara yako kubwa kupitia hii industry. Na uzuri zaidi, namna gani ambavyo una uwezo wa kuanza kutengeneza vipato. Mwanzoni nimeshare, nimekuwa nikiwamenta watu namna gani ya kutumia mitandao ya kijamii. Sasa kuna watu wanakuwa wanajiuliza, hivi nawezaje nikatumia mitandao ya kijamii katika kujenga biashara? Cha kwanza, kuna aina nne za watu watumiaji wa social media. Aina ya kwanza ni ya watu wanaotumia kama njia ya kupata taarifa. Aina ya pili ni watu ambao wanatumia just kupata udaku kwa kuenjoy. Lakini aina ya tatu ni watu ambao wanatumia mitandao ya kijamii katika kujenga biashara na kubadilisha maisha yao. Lakini aina ya nne ni watu ambao wanafanya just kwa ajili ya kuconnect na watu. Swala la kujiuliza, wewe sasa hivi unatumia social media katika njia gani? And that's why unachokihitaji, tutakupa mfumo wa biashara ambao una uwezo wa kutumia mitandao ya kijamii na ukaenda kujenga biashara kubwa zaidi. Na leo hii nitaenda kukuonyesha business opportunity, namna gani ya kutumia mitandao ya kijamii na namna gani ambavyo una uwezo wa kupewa support na wewe ukaweza kujenga biashara kubwa kupitia mfumo mzima wa biashara. Na kama nilivyozungumza, ukiangalia why nazungumzia sana mitandao ya kijamii. Ukisikiliza sasa hivi dunia inavyobadilika, mimi nataka tumsikilize Oscar. Kuna kitu alikishare, then nitaendelea hapo. Just sekunde chache hapa tumsikilize.
Mimi kama Oscar Oscar, mimi natengeneza pesa nyingi
Nje ya mfumo.
Nje ya ofisi.
Tena ngoja niseme kidogo. Mimi natengeneza pesa nyingi Instagram kuliko mshahara wa Wasafi Media.
Umeona?
Yeah, that's true.
Yaani kwa kuanzia tu kuiweka clear, mimi natengeneza pesa nyingi Instagram peke yake kuliko mshahara wa Wasafi Media.
Umetumia platform ya Yes.
Unanielewa? Sasa vijana wenzetu, hii mitandao ya kijamii kazi ni kutukana, kudhalilisha watu, unanielewa?
Kuchamba, kudhalilisha watu.
Badala ya kuteka advantage ya kutengeneza pesa. Kwa hiyo mimi kama Oscar Oscar, mimi natengeneza pesa nyingi.
Sasa hebu imagine hapa alikuwa na share kwamba yeye kama yeye mwenyewe mshahara anaolipwa ni mdogo kuliko pesa ambazo anatengeneza kupitia platform zake. So wewe hauhitaji pengine kuwa influencer kama yeye, kuwa na jina kubwa, lakini una uwezo wa kutumia mitandao yako ya kijamii katika kuifanya hii biashara ambayo nitaenda kukuonyesha na ukaanza kutengeneza vipato vikubwa. Hapa mimi nitakuonyesha tu, nitakutolea mfano hapa. Hapa kuna a video ambayo nimeiweka hapa. Imagine huyu ni mteja ambaye alinitafuta from baada ya kutoka Instagram, nikamtumia mwongozo akaupitia, kaniuliza bei, nikamwambia, then akaniambia okay, hapo hapo niko Kigamboni, niletee package ya 400,000 na shilingi 20,000. Deal close, na nikatengeneza profit hapo hapo. Kwa hiyo imagine ni mtu from social media tu. Kwa meaning kwamba na wewe utafundishwa Namna ya kutumia mitandao ya kijamii katika kujenga na kufanya biashara. Sio hiyo tu. Kuna mwingine hapa kalipia package almost ya 300,000 na 304,000. Kuna mwingine kalipia package almost ya 800,000, package ya 820,000 just kupitia mitandao ya kijamii. Kwa meaning kwamba tunapokuambia una chance kubwa ya wewe na wewe kuelekezwa na kufanyia kazi na ukaenda kutengeneza vipato vikubwa zaidi. Sasa unachokihitaji ni nini? Unachokihitaji ni wewe kufanya maamuzi. Leo hii kuna vijana ambao wametumia platform kupitia mfumo mzima wa biashara, wanatengeneza vipato na wanaendesha maisha yao. Kuna huyu one of my brother nimesoma naye, analala deka juu, yeye analala deka chini. Leo hii anatumia mitandao ya kijamii just kwenda kuendesha maisha yake na kubadilisha maisha yake. Imagine hii ni page yake ya Instagram. Kajiposition, kafundishwa, kaamua kujiposition kwenye engo ya mwanaume. Leo hii angalia page yake jinsi ilivyo. Na anatumia page yake katika kuwafikia wateja na kufanya mauzo. Sio yeye tu, wapo vijana mbalimbali. Kuna huyu hapa anaitwa Frank Mbando. Just kupitia TikTok yake anatengeneza, inamsaidia kujenga biashara. Kuna mwezi ilifikia point akalipwa 1,050,000. Imagine mwanachuo ambaye amemaliza chuo tena diploma, imagine kipato anachokitengeneza. Kwa hiyo meaning kwamba na wewe una uwezo wa kwenda kufundishwa namna gani ambavyo una uwezo wa kutumia na ukajenga biashara. Wapo waajiriwa ambao walianza katika mazingira ya kawaida, wakatumia mfumo mzima wa biashara ambao tuliwaelekeza, wakaanza biashara, tukawatumia, tukawaelekeza namna kufanya mauzo. Yeye huyu mpaka sasa ni mwajiriwa, lakini kipindi anaanza biashara changamoto yake ya kwanza ilikuwa namna gani ambavyo anaweza kufanya saving. Kaelekezwa, kaanza biashara, ndani ya miaka miwili na nusu kaweza kufanya saving mwaka wa kwanza kufanya saving ya milioni 10, mwaka wa pili, wa tatu kaenda kununua gari lake ambalo alikuwa analitamani zaidi. Kwa hiyo una uwezo na wewe wa kuona namna gani ambavyo una uwezo wa kwenda kubadilisha maisha yako. Tunao vijana wa kawaida kabisa ambao wametransform maisha yao kupitia mfumo mzima wa biashara. Huyu mtu amesha tu form 4. Nakumbuka kipindi naenda Mwanza, niliposti tu Instagram, kama upo Mwanza please ni cheki, nitakuonyesha namna gani unaweza ukaanza kutengeneza kipato kupitia mitandao ya kijamii. Akaja nikamwelekeza, na ni mtu ambaye alikuwa anafanya kazi ya bodaboda, anafanya yani ni bodaboda. Nikamwelekeza, akaniuliza maswali, kapenda, kaanza biashara. Leo hii tunavyozungumza, leo hii afanyi tena ya bodaboda, anafanya hii biashara full time. Hapa tulikuwa naye Zanzibar, mwezi wa kwanza tulikuwa naye Rwanda, anatengeneza vipato just kupitia mfumo mzima huu wa biashara. Kwa hiyo ninachokuelekeza ni kitu ambacho kinafanya kazi na kimefanya kazi kwa watu wengi zaidi. Na kwa nini? Kwa sababu unavyotafuta kipato kuna mambo makubwa mawili ya kuijua. Je, wewe unataka kutengeneza kipato ambacho kinakutegemea wewe mwenyewe au unahitaji kufanya biashara ambayo itakusaidia wewe kujenga biashara ambapo ukiwa hauna nguvu biashara yako ina uwezo wa kukuendesha na kukusaidia kubadilisha maisha yako. Leo hii kuna kitabu kimoja kinaitwa Cash Flow Quadrant cha Robert Kiyosaki. Amezungumzia pillars za watu wanavyo, the quadrant ya vipato. Akazungumza kama upo katika watu wanaotengeneza active income, yani wewe uwepo ndio kipato kiingie, basi umepiga hatua step moja kutoka kwenye umaskini. Meaning kwamba ukipata changamoto yote kwenye ajira yako au mtu umejiajiri una duka lako, ukapata changamoto kidogo tu, basi unarudi katika umaskini. Lakini ili uweze kupiga hatua lazima uwe mfanyabiashara mkubwa ambao akazungumzia hapa. Sasa ili uwe mfanyabiashara mkubwa lazima uajiri watu zaidi ya 500. Sasa leo hii ufanye biashara gani? Uanze kuajiri moja, wawili, watatu mpaka 500. Lakini kupitia mfumo mzima wa biashara hautoajiri, lakini itakupatia nafasi ya kufanya nao kazi na utalipwa kulingana na timu yako jinsi ilivyokuwa. So nini ambacho tutakachoenda kufocus nacho? Ukianza biashara tutaenda kufocus namna gani ambavyo una uwezo kufikia uhuru wako wa kipato, namna gani unavyoweza ukaanza kutimiza malengo yako madogo kwa makubwa, namna gani ambavyo unavyoanza kwenda kufanyia kazi kipato unachokitengeneza kwa kufanya uwekezaji, lakini vile vile namna gani unavyoweza kuwa value katika jamii yako, yani ukawa mtu wa thamani katika familia yako na jamii yako. So nikirudi, dunia imebadilika. Sasa hivi mfumo ambao tunaotumia sio mfumo wa zamani. Mfumo ukitaka kufanya biashara wa kawaida ni huu mfumo ambao lazima uwe kuna mzalishaji, lazima uwe kuwe kuna distributor, lazima kuwe kuna muuzaji wa jumla, then muuzaji wa rejareja. Sasa huu mfumo una maana gani? Leo hii wewe ukisema ufanye biashara ya kawaida, Utaangalia hapa uingie kulingana na mtaji wako. Na asilimia kubwa, kwa sababu watu wengi wana chini ya mtaji wa milioni 20, wanaamua kuwa wauzaji wale wa rejareja. Na katika hapa meaning wanapata nafasi ya kugawana faida kidogo kidogo, kuanzia kwa dipota mkubwa, muuzaji wa jumla mpaka muuzaji wa rejareja. Na kwa sababu faida kidogo kidogo, watu wanaopata nafasi ya kuona faida kuwa kubwa zaidi ni huyu distributor mkubwa na huyu muuzaji wa jumla. Meaning kwamba hawa watu ndio wanaopata nafasi ya at least kushika faida ikashikika. Swali, je, hao watu kuanzisha biashara ni uwe na mtaji zaidi ya milioni 40 kwenda juu. Ni watu wangapi wana uwezo ku access? Na hata ukiwa nao bado haikugarantii wewe kutengeneza faida inayoeleweka zaidi. That's why huu mfumo sio kila mmoja anauweza. That's why huu mfumo watu wengi wanafanya biashara leo, baada ya miezi 6 amehamia biashara nyingine, baada ya mwaka mmoja kahamia biashara nyingine. Kwa shida sio kubadilisha biashara, shida ni system inayotumika, kwa sababu ni mfumo ambao sio kila mmoja anaouweza. Lakini sasa hivi mfumo wa kisasa tunaita the business of 21st century, biashara karne ya 21 ni biashara gani? Ni biashara ya mtandao. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba inakuruhusu wewe kupartnership na kampuni, kuchukua bidhaa moja kwa moja kwenye kampuni na kuziuza na kuwafikia watumiaji wa mwisho. Tafasiri yake ni kwamba unapata nafasi ya kugawana faida na kampuni, unapata nafasi ya kupata discounting kubwa kutoka kwenye kampuni, lakini vile vile unapata faida, lakini vile vile unapata kipato kingine cha pili ambacho unalipwa na kampuni ambayo tunaita bonus. So huu mfumo ni kila mmoja ana uwezo wa kufanya. Kwa nini? Cha kwanza unawakata mamidomi. Cha pili ni mfumo wa taarifa, kupeana taarifa. Nikuulize swali, ni mara ngapi ambapo umewarecommend marafiki zako either movie nzuri au sehemu nzuri ya kula au sehemu nzuri ya unaponunua nguo, whatever, chochote ambacho ushawahi kumrecommend mtu. Meaning kwamba umewatengenezea wale pesa, lakini wao hawajakulipa. Lakini kwenye huu mfumo mzima wa biashara ni the same concept, lakini chochote unachokifanya utakuwa mnufaika wa kwanza. Kwa hiyo meaning kwamba sio mfumo mpya, ni mfumo ambao tunaoishi katika maisha yetu ya kila siku. Tutaenda kukuonyesha, na wapo watu wakubwa ambao wamerecommend mfumo mzima wa biashara ya mtandao. Robert Kiyosaki amezungumza vizuri katika vitabu vyake vingi, ameonyesha namna gani ambavyo mtu wa kawaida ana uwezo wa kubadilisha maisha kutoka maisha ya kawaida kujenga utajiri mkubwa kupitia mfumo mzima huu wa biashara ya mtandao. Sasa kwa nini biashara ya mtandao? Ni kwa sababu inakusaidia zaidi kuanza biashara kwa mtaji wa kawaida, inakusaidia kuanza kutengeneza vipato part time or full time, inakusaidia kwenda unapata free mentorship and coaching. Yaani leo hii unapata access ya ukianza biashara tutakuongoza, tutakufundisha free mentorship and coaching. Yaani katika vitu vingi zaidi ambavyo vinawapa changamoto huko nje ni kupata ule mwongozo sahihi, lakini unapata nafasi ya kuanza kutengeneza kipato ambacho ni hakina kikomo. Sasa unachokihitaji nini? Unachokihitaji ni wewe kubadilisha mtazamo wako, kwa sababu vitu vilivyokuwa vinafanya kazi zamani sio sasa vinavyofanya kazi. Leo hii tupo katika mfumo ambao ukiweza kubadilisha mtazamo wako, basi umebadilisha maisha yako. Na mimi naenda kukuintroduce one of the best company ya network marketing inaitwa Forever Living Product. Naomba hapo muweke vimoto vya kutosha. Kwa nini nakwambia hivyo? Kwa sababu faida zote nilizokuambia unazipata kwenye kampuni ya Forever Living Product. Na ni kwa nini? Ni kwa sababu hii ndio kampuni ambayo kwanza ipo kwa muda mrefu, ina experience zaidi ya miaka 45 toka kuanzishwa kwake. Meaning kwamba kuna watu toka inaanzishwa mpaka leo wamefanikiwa, wamebadilisha maisha yako. So wewe na mimi hatuji just kuja kutesti kwamba inafanya kazi au haifanyi kazi. Hapana, ni kweli isha prove kwamba tayari mfumo unafanya kazi, meaning kwamba wewe ukianza ni kazi yako kwenda kupambania malengo yako na ndoto zako. Lakini vile vile imesambaa zaidi ya nchi ya 167 duniani. Hii ina maana gani kwako? Hii ina maana imekubaliwa na serikali zaidi ya nchi 167 duniani. Guys, yani Hii inakupa proof kwamba product zake, fursa yake imekubalika. Kwa hiyo huna haja ya kuhofia, lakini iko private owned na haiendeshi kwa madeni na imejikita katika industry ya afya na muonekano, industry ambayo inaongozwa kwa kufanya mauzo. Mwanzoni nimeshare industry ambayo inaongozwa kwa kufanya mauzo. Ukiangalia trend ya dunia, bidhaa zinazoongozwa kwa kufanya mauzo duniani, sio Tanzania, duniani kote ikiwemo Tanzania, ni industry ya afya na muonekano. Kwa meaning kwamba leo hii una opportunity ya kuanza hii biashara na kuanza kujenga utajiri wako. Na kwa Tanzania tupo toka 2007, tuna zaidi ya miaka 18 hapa Tanzania, na tuna ofisi iko hapa Victoria, hapo jengo la Tanaus ghorofa ya pili, na tushawahi kushika nafasi ya tatu ya ulipaji kodi, meaning kwamba inatambulika na ni halali. Kwa hiyo huna haja ya kuhofia, na ukitoka hapa mtu asikudanganye chochote kile, kwa sababu tupo kihalali, ina operate East Africa katika nchi zote, ina ofisi na inatumia mmea wa aloe vera, species moja inaitwa Aloe barbadensis Miller kutengenezea bidhaa zake, na ni walimaji na wasambazaji wakubwa duniani. Of course ndo wasambazaji namba moja duniani wa hizi bidhaa za aloe vera. Kwa meaning kwamba una partnership na kampuni ambayo haibatishi. Hebu angalia mashamba makubwa inayomiliki. Kwa hiyo unaanza biashara kupitia mfumo mzima wa biashara ambao unajua nini unachokifanya, na inatumia mfumo wa vertical integration, meaning kwamba inalima wenyewe, tunalima wenyewe, navuna kwa mikono, na ina process na inatumia teknolojia kubwa ambayo inaitwa patented stabilization process, ambayo inayohakiki na inayosababisha bidhaa zetu zikawa zenye ubora na ufanisi mkubwa zaidi. Na tumepewa mihuri mbalimbali za kimataifa, meaning kwamba bidhaa zake ni bora na ni salama, na mfumo wake ni bora na ni salama. Kwa hiyo huna haja ya kuhofia. Na tunazo makundi mbalimbali ya bidhaa. Leo hii ukisema umependa unaanza biashara, tayari bidhaa zipo. Ukipewa fursa pasipo product, ogopa sana. Ili itwe biashara lazima uhusishe buy and sell. Lazima kuwe kuna bidhaa zenye thamani husika. Leo hii tunazo bidhaa ambazo huko nje zinahitajika, demand ni kubwa. Ninavyoongea hapa, hebu waza kimasoko. Leo hii kuna watu wengi ambao wanasumbuliwa na changamoto za tumbo kunguruma, kujaa gesi, kutokupata choo, kupata choo kigumu. Leo hii tunazo bidhaa nzuri. Kuna hii hapa kidumu cha aloe vera, bidhaa mama ya kampuni yetu. No, hii hapa bidhaa Forever Freedom, watu wenye sumbuliwa na changamoto za uteute, changamoto za mifupa. Na tunazo bidhaa tofauti tofauti, tunazo za personal care kuanzia matumizi asubuhi mpaka unavyoenda kulala. Ni watu wangapi ambao hawapigi mswaki? Probably hakuna. Watu wote wanatumia nani? Tunao dawa meno moja nzuri, tunao deodorant, bidhaa nzuri sana zenye ubora, zenye ufanisi. Hii bidhaa haina kemikali ya fluoride. Ni watu wangapi ambao ukiwapatia elimu watafanya maamuzi? Lakini tunazo soko la ngozi ambayo limegusa katika aina zote za ngozi, sensitive skin, combination skin, oil skin, dry skin, zote imegusa. Kwa hiyo wewe una uwezo wa kujenga biashara yako katika haya masoko. Nao tunazo bidhaa za nyuki na tunafahamu umuhimu wa bidhaa za nyuki, lakini tunao makundi mbalimbali hapa ya nutrition supplement. Kama nilivyozungumza, kulingana na teknolojia, ni watu wangapi hapa leo tumekula aina 7 ya mboga mboga za majani? Ni watu wachache au hakuna. Sasa hizi changamoto ambazo si ambukizi, kwanza ni tutatoboa ni changamoto, and that's why tunazo supplement ambazo zinarekomendiwa kutumia katika matumizi ya kila siku, and that's why tunazo supplement ambazo zinafanya kazi kwa ufanisi zaidi. Mimi nimejikita hapa katika soko la afya ya mwanaume. Wangapi ambao wanasumbuliwa na changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume, tezi dume? Wangapi ambao wanasumbuliwa na changamoto za issue za kina mama? Ni watu wengi zaidi. Soko la uzito, hii hapa program, soko la uzito kubwa kupita kiasi. Watu wangapi ambao wana changamoto za uzito mkubwa, vitambi, wanatamani kuboresha mionekano yao, and that's why unapata access ya kwenda kuli access hilo soko na kujenga biashara kubwa. Leo John, kuna mtu kanicheki huko Marekani, ana changamoto, anataka kupata mtoto lakini ana struggle hapati, lakini pia ana uzito. Nikamuuza uzito wake, ana struggle, ana uzito wa kilo 140. Imagine mtu ana kilo 140.
Aise, ni hatari. Lakini tunazo program ambazo zimewapa watu matokeo. Leo hii tunaangalia watu ambao wametumia program na wamepungua vizuri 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 mno. Na kwa sababu hiyo leo hii wewe una uwezo wa kuchukua hizi picha ukaposti na ukapata mauzo. Mimi binafsi sijatumia hizi program, hapana, lakini natumia hizi picha story za picha hizi na nafanya mauzo makubwa na mazuri zaidi. Na wewe tutakuonyesha njia namna gani ya kulifikia hili soko. Watu wanapunguza wastani wa kilo 3 mpaka kilo 20 just kupitia hizo program. So nimekuelezea mfumo mzima wa biashara, nimekuelezea product zonazo. Sasa pesa tunatengenezaje kupitia hii biashara? Kuna aina mbili za kutengeneza pesa kupitia hii biashara. Namna ya kwanza ni kupitia mauzo, kuuza product unapata faida yako. Then namna ya pili ni kupitia kujenga timu, nitaenda kukuonyesha ambao unalipwa bonus na kampuni moja kwa moja. Sasa tukianza na kitu ya kwanza ambao ni kupitia mauzo. Nitakupa mfano. Tunazo package tofauti tofauti. Tunazo bidhaa za mmeng'enyo wa chakula, tunazo package ya afya ya mwanaume, bedroom package, package maalum, tunao program ya sina. Hebu imagine tena kwa hii bei ya zamani. Ukiuza package, tutakufundisha ukaanza kuuza hii package ya program hii ya bedroom pack kwa mteja mmoja na kupatia faida ya 120,000. Kwa wateja 10 una 1,200,000. Mimi kwamba ukifocus tu na wateja 10 kwa mwezi una faida ya 1,200,000. I say kwa watu 10 ni biashara huko nje, ili utengeneze faida 1,000,000 unahitaji kuwa na mzunguko mkubwa, lakini kwenye hii biashara una uwezo wa kufocus na watu wachache then ukatengeneza amount kubwa zaidi. Program vile vile kwenye program za C9, lakini vile vile angalia hapa statiki inavyoonyesha mwaka 2035 inategemewa kuwa nusu ya total population duniani itakuwa overweight. Swala kujiuliza leo hii wewe unajiweka vipi? Kwa sababu hii ni fursa. Leo hii ukianza biashara utakuwa na uwezo wa kusave na kuwahudumia watu wakati ukitengeneza kipato. Na utakuwa unaniuliza, I say wateja nitawatoa wapi? Wateja ni watu wote ambao watu wote ambao wanatamani kupunguza uzito, ni watu wote ambao wanapenda ngozi zao, ni watu wote ambao wanatamani kuishi lifestyle yenye afya bora, watu wote wenye familia, wenye watoto, watu wote wenye challenge za kiafya. Kwako wote ni wateja. Na utakuwa unaniuliza nitawafikiaje? Nitawafikiaje? Tunazo njia mbalimbali ambazo tutakufundisha, na kwa mwanzo tutafanya kazi na wewe, na wewe utaanza kuzimaster. Tunazo njia za ana kwa ana, watu unaofahamiana nao utatualikia, tutakaa nao, tutaongea nao, wakipenda wananunua na kuwa umetengeneza faida yako. Lakini wakati huo unaendelea na wewe kujifunza. Lakini vile vile tunao njia ya face to face, tunao njia ya kulaunch. Ukianza biashara tuta launch biashara yako. Leo hii kampuni ya Apple na makampuni mengine yakitaka kulaunch product zao mpya huwa yanafanya product launch. Kwa na wewe tuta launch biashara yako. Na vile vile tunao vitendea kazi, vipeperushi, video mbalimbali ambazo unaweza kuziposti popote pale, na mtu akauliza hiyo ni nini, ukamwelekeza na akafanya mauzo na akafanya manunuzi. Tunazo stock, tunazo special meeting kama hizi ambazo kazi yako tutaalika watu, watafika pale, wataatendi, watasikiliza, baada hapo watafanya maamuzi na utakuwa umefanya mauzo. Lakini vile vile tunazo njia zingine, social media. Hapa huwa ni interest party. Yani how unaishije katika dunia sasa hivi na hautengenezi pesa kupitia mitandao ya kijamii na kila siku unajiunga bando. Yaani kama hautengenezi, hilo ni tatizo na lazima tulitatue. Kwa sababu kila siku unaingiza vocha, kila siku unatumia simu yako. Leo hii tutakuonyesha hii biashara namna gani ya kuifanya na ukaenda kutengeneza pesa kupitia mitandao ya kijamii. Bill Gates anakwambia kama biashara unaoifanya haiko on internet, trust, baada ya muda utakuwa all out of the business. Tukiangalia takwimu tena, sasa hivi average imepanda, watumiaji wa social media katika milioni 51 katika last takwimu ni almost watu milioni 31. Tena hii imepanda, nakumbuka imeongezeka karibia milioni 10 hapo, maana milioni kama 42 hivi watu wanatumia mitandao ya kijamii Tanzania, watu milioni 42. Imagine, afu useme utauzaje watu wote hawa? Soko ni kubwa kupita kiasi, na tutakuonyesha namna gani ya kufanya.
Leo hii tunao vijana ambao tuliwaonyesha graduate. Huyu my brother nikutana naye anaitwa Meshak, nikutana naye tumesoma naye kwanza advance, then baada ya kumaliza chuo yeye kaenda kaajiriwa kwenye kiwanda. Imagine ni degree holder, lakini mshahara aliokuwa analipwa ni chini ya 200,000, chini ya 200,000. Degree holder anafanya kazi kupita kiasi. Then nikakutana naye nikamwonyesha mfumo mzima wa biashara, kaanza. Leo hii anaendesha maisha yake just kupitia mfumo mzima wa biashara. Kwa hiyo na wewe tutakushika mkono. Tunaoajiriwa, tunao watu mbalimbali ambao walianza katika mazingira ya kawaida, leo hii wametimiza malengo yao na wanaendelea kufanya hii biashara in very serious way, kufanyia kazi malengo yao madogo kwa makubwa. Kwa hiyo na wewe tutakuonyesha namna gani ya kuanza kutengeneza vipato kupitia eneo la mauzo. So eneo la pili la kipato ni eneo la kujenga timu. Na ina maana gani? Ukianza biashara, kumbuka hii biashara unavyoanza una partnership na kampuni. Yaani kampuni haijamwajiri mtu au haijaajiri wale madipota wakubwa, hapana. Ni mimi na wewe ambao tunaohusika kumove bidhaa. Kwa hiyo ili bidhaa zile zitoke pale ofisini na kupatia opportunity. Wewe peke yako hautotosha kumaliza mzigo wote unaozalishwa na kampuni. Kwa hiyo inakupatia nafasi kwamba wewe umeanza biashara, unaona faida, unaona manufaa, una uwezo wa kuwasaidia watu wengine, kuwapa taarifa, na wao wakipenda kama ulivyopenda wakaanza biashara, wakaanza kufanya biashara na kampuni, basi kampuni itakulipa percentage ya wewe kama asante ya kumleta distributor mpya, lakini vile vile itaendelea kukulipa kila percentage anachokifanya yeye na kizazi chake. Imagine that opportunity. Sijui tena jamani. Yaani mfano, nitolee mfano clear. Leo hii walimu ungekuwa na mfumo ambao kwamba ukimfundisha mwanafunzi akaenda huko akaajiriwa au akafanya biashara, chochote anachokifanya cha uchumi, kuna percentage na wewe itakuwa inaingia, kwa sababu uliplay part kwenye juhudi zake, kwa sababu ulimfundisha ukamsaidia, then akienda huko akiajiriwa, kuna percentage ambayo inakuwa inaingia. Hivi nani ambaye asingekuwa mwalimu hapa? Kila mmoja natumaini ingekuwa mwalimu. Imagine ni watu wangapi ambao wamepita mikononi mwa walimu ambao leo wamefanikiwa, ni mawaziri, marais, wafanya biashara kubwa. Kungekuwa kuna percentage ambayo wanaingiza, leo hii ingekuwaje? Kwa meaning kwamba na wewe unapewa opportunity ile ile kwamba leo hii umeanza hii biashara, kuna watu huko nje ambao wanatamani na wenyewe kuongeza kipato chao, kuna watu ambao wanatamani kubadilisha maisha yao. Ukiwaonyesha wakafanya kazi na kampuni, wakafanya biashara na kampuni, kuna percentage ambayo unapewa. Sasa the excitement part kwamba mtu mmoja akianza biashara unalipwa 300,000 na elfu, sasa hivi 342,000 mpaka 395,000 kama asante kwa kumleta distributor mpya. Baada hapo kuna kipato ambacho kinachoanza kuingia kila mwezi kulingana na the way biashara yako inavyoenda kukua. Ndio maana lazima umsaidie mtu afanikiwe na wewe ufanikiwe zaidi. That's ukianza hii biashara tutafanya kazi, it's win-win situation. Tutakuelekeza, tutakuongoza mpaka uanze na wewe kutengeneza vipato vyako. Na level ya kwanza ukianza biashara, level ya assistant supervisor, ambao unakuwa na uwezo wa kuanza kutengeneza wastani wa 700,000 mpaka milioni 1 kwa mwezi. Leo kuna watu wengi zaidi wametransform maisha yao kupitia hiyo level. Lakini vile vile level ya pili kuna level ya supervisor, ambapo hapa unakuwa na uwezo wa kutengeneza wastani wa 800,000 mpaka milioni 1.5 kwa mwezi nje na faida. Nje na faida. Na unapoanza biashara tutaanza kufanya kazi na wewe kwa muda mfupi uanze kupata experience na changes ya hivi vipato. Then tukianza biashara focus yetu kubwa ni uwe manager. Ukiwa manager unakuwa unaweza kutengeneza vipato zaidi ya milioni 3 kila mwezi kupitia mfumo mzima wa biashara. Sasa jiulize, the moment unafikia hizo point na hizo hatua, ni vitu vingapi utakavyobadilisha kwenye maisha? Ni mambo mangapi ambayo utakayoyafanya? Sio aishi hapo tu, kuna level kubwa zaidi, seniors na kuendelea, ambapo vipato vinaanza milioni 5 na kuendelea. Inategemea na wewe malengo yako na njia yako ya kufanikiwa ipoje. So nitakupatia mfano mmoja, story moja. One of my brother nikutane from social media. Sijajua wewe hii biashara umekutana nao katika njia gani.
Huyu nikutana from social media tu. Nikam-DM nikamwambia sema brother, na business opportunity ambayo una uwezo wa kuanza kwa muda wako wa ziada ukajenga na ukafanya biashara yako vizuri zaidi. Mwanzoni alikuwa na hofu, baadaye alifika ofisini nikamwelekeza na nimemuelekeza leo, baada ya siku 3 kaja kaanza biashara. Lakini huyu ni mtu ambaye alitokea katika mazingira ya kawaida. Baba yake alifilisika baada ya kupoteza kazi. Alikuwa na kazi nzuri baba yake, baadaye akaja akafilisika baada ya kupoteza kazi. Kwa akawa hana uwezo wa kuwasomesha watoto wawili kwa wakati mmoja, wakati huo amefaulu yeye na mdogo wake. Kwa hiyo ikabidi yeye aanze kufanya mishe za utingo wa kupakia simenti. Kwa uzuri zaidi baadaye akapata udhamini, yeye ndo kuja Dar es Salaam. Kwa anapokuja Dar es Salaam yeye anakuja katika na akili mbili, ya kusoma lakini vile vile ya kuanza kutafuta maisha. So alipofika Dar es Salaam kafanya biashara tofauti tofauti, kauza nguo, kauza mchele, anaagiza mkoani, anakuja kuuza huku, lakini vitu vyote vilikuwa bado havimfikishi kule anapopahitaji zaidi. Changamoto ni kubwa ukilinganisha bado anasoma na vitu kama hivyo. Lakini alivyoanza biashara tukamfundisha, the rest is history. Kabadilisha, anaendesha maisha yake, ameoa, anafanya biashara na mdogo wake. Kwa yani haijalishi hii biashara umekutana nayo vipi, lakini maamuzi utakayoyafanya leo hapa, kuna kesho ambao tutakuwa tunashare historia yako. Na ukishafika level ya manager, everything kinabadilika. Everything kinabadilika. Unapata nafasi ya kuingia kwenye incentive tofauti tofauti ambao unakuwa unaweza kulipa dola 400 mpaka dola 800 ndani ya miaka 3 mfululizo. Na kuna watu ambao wametransform maisha yao kupitia mfumo mzima wa biashara. Na tunapokuonyesha hivi, tunakuonyesha ili uone na upate picha kuona namna gani ambavyo hata wewe pengine wewe lengo lako sio gari, pengine wewe lengo lako una malengo yako binafsi, namna gani kupitia hivyo vipato una uwezo wa kufanya na ukabadilisha maisha yako. Hizi gari zote za juu ni brand new zero kilometer. Ukianzia na Jeep Cherokee, Range, Discovery, zote hizo umenunua brand new zero kilometer. Lakini ukirudi miaka nyuma, kipindi wanaanza biashara walikuwa katika situation gani? Kawaida kabisa. Karibia wote wameanza katika mazingira ya kawaida kabisa ya ajira, mishahara midogo, wanafunzi, lakini leo hii wametransform na kuwasaidia mamia ya watu katika kujenga na kufanikiwa zaidi. Tunao watu mbalimbali ambao wametransform maisha yao. One of my brother Madeje amemaliza Mbeya, katoka Mbeya kaja Dar es Salaam kupambana na biashara. Kwao ni Singida, alikuwa na uwezo wa kusema narudi nyumbani Singida, lakini katoka kaanza biashara yuko chuo. Alipomaliza tu chuo akasema naenda Dar es Salaam kupambana na maisha. Kaja kafanya biashara, kapitia changamoto, lakini kushikilia biashara leo hii yuko mbali mno. Kapata mke ndani ya biashara, leo anafanya investment na ni mmoja wa watu ambao wamefanikiwa zaidi kupitia hii biashara. Wapo vijana tofauti tofauti. My brother Wilbard kaanza mazingira, kukutana na biashara huko chuo, changamoto ikawa mtaji. Leo hii kuna mtu hapa atasema changamoto ni mtaji. Changamoto yake ikawa ni mtaji, lakini alifanya maamuzi ya kwenda kuuza laptop yake aliyonunuliwa na mamake ili apate mtaji wa kuanzia biashara. Baada ya kuanza biashara, vitu vingi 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 vikabadilika. Leo hii tunavyozungumza ni mtu anasafiri, anatiki malengo yake makubwa, kamsaidia huyu hapa kijana, kamuonyesha njia, na yeye alianza katika mazingira ya kawaida. Leo hii ni mtu ambaye anaendesha maisha yake kupitia hii biashara. So tunapokuonyesha hivi, uone picha kubwa kwamba ise wewe malengo yako ni yapi na namna gani ambavyo una uwezo wa kuyatimiza. Wapo ambao wamejenga kupitia biashara. Hii nyumba iko Arusha. Walianza katika mazingira ya kawaida, wote ni waajiriwa, lakini mishahara ni midogo, changamoto bado ni kubwa zaidi, malengo na ndoto walizokuwa nazo ni kubwa zaidi, lakini kupitia mfumo mzima wa biashara wameanza, wamejenga kila kitu kupitia biashara. Wamewasomesha watoto wao International School St. Constantine kupitia mfumo mzima wa biashara. Brandina kanua apartment hapo Moloko Square, I say pesa nyingi mno just kupitia biashara. That's why ningesema ukianza biashara, one of the thing kwenye hii biashara utapata, utakuwa wa thamani. Leo hii ni mtu ambaye anaheshimika katika ulimwengu wa biashara mtandao na ulimwengu kwa ujumla, ndani na nje ya Tanzania. Anaitwa kufanya semina mbalimbali za kiserikali, semina mbalimbali za makampuni binafsi, kwenda kuwashauri, kwa device, kwa empower. Just tu alikuwa mtu wa kawaida, lakini leo hii biashara imemtransform na amekuwa ni mtu ambaye kiukweli ana impact maisha ya watu wengi zaidi. Kwa hata wewe leo hii una uwezo kuanza katika mazingira ya kawaida na mwisho wa siku ukawa ni mtu ambaye unatoa value katika jamii yako. Viongozi wetu wakubwa, hii nyumba iko Mbezi Beach.
Once nilivyopata nafasi ya kufika hapa nikasema I say inabidi nije nibomoe ramani yangu ambayo nilikuwa nimejiwekea akilini, nianze kufikiria katika hali ya utofauti. Nikakwambia ukianza hii biashara, one of the thing ambacho utakachokipata ni a light of association. Hebu imagine hao watu ndio utakuwa unashinda nao, hao watu utakuwa unafanya nao mazungumzo, hautakuwa kawaida. Leo hii wamefanikiwa kupitia mfumo mzima wa biashara na watakuwa ni miongoni mwa watu ambao wataenda kukuongoza. Sasa ukianza biashara hii, mbali na kutengeneza vipato, mbali na kutiki malengo yako, kuna tunaita ice on the cake, inakupa nafasi ya kupata exposure. Yaani wanakwambia kwenye maisha, yani kosa vyote, lakini exposure, ukiikosa exposure, kuna namna ambavyo mawazo yako, fikra zako zitakuwa tu za kitofauti tofauti. Leo hii miongoni mwa vitu vinavyoweza kukupa exposure ni safari. Kwenye biashara yetu tuna safari kubwa na hizi za ndani kubwa tunazo mbili kwa mwaka, ambazo ukianza biashara utapata nafasi, ukiqualify unapata nafasi ya kulipiwa kwenda na kurudi tiketi mbili. Imagine leo hii hapa tunavyozungumza kuna Watanzania mwezi wa 4 wametoka hapa hapa Paris. Imagine wametoka hapa Paris. Huu ni mkutano ambao unafanyika ambao unahusisha zaidi ya nchi 165. Wote wamekutana, distributor wa nchi tofauti tofauti. Imagine hao wote ni wafanyabiashara. Hao watu jamani hawajachanganyikiwa. Ni wanajenga na wafanya biashara na wametransform maisha yao. Kwa na wewe utakuwa miongoni mwa hii community. Imagine unafika katika haya mazingira, hautowaza, yani hautokuwa wa kawaida na hautobakia kuwa kawaida. Kwa hii biashara inakupa nafasi ya kusafiri, kwenda kujifunza na kwenda kukutana na watu ambao kiukweli wamefanikiwa na kusikiliza namna ambavyo wao wamefanya na namna gani na wewe ufanye ili ufikie zile ndoto kubwa ambazo ulizonazo. Na tunazo ndogo ndogo za hapa hapa Tanzania ambazo tunaenda katika vivutio tofauti tofauti, ni just kupata exposure na experience. Imagine that's power ya biashara ambayo unakutana nayo. Kwa hiyo mwisho wa mwaka kampuni inaenda inagawana faida iliyoitengeneza na watu waliofanya vizuri zaidi. Inaanza kutoa magawio wastani wa dola 3,000 mpaka dola 1,500,000. Guys, dola 1,500,000 aise ni hela nyingi zaidi. Kwa mimi kwamba leo hii ukianza biashara una uwezo wa kutenga muda ukajenga biashara yako, kuna siku na utakuwa miongoni mwa watu ambao wanashika hizo cheki. So utakuwa unajiuliza, sawa, nimependa biashara, nini kinachofuatia? Kinachofuatia wewe ni tutaenda kukusupport. Tunazo training, tunayo mikutano ya physical, tunayo training special kwa ajili ya watu wanaoanza biashara, tunao magrupu ya WhatsApp ambapo yote hayo yanakusaidia wewe kwenda kugrow biashara yako, kwenda kujenga biashara yako kwa kubwa zaidi. Lakini vile vile utakuwa unauza vitu vyote nilivyoviongea hapa. Je, kwangu vinawezekana? Yes, vinawezekana kama tu ukiwa tayari kuanza biashara, kuwekeza nguvu zako katika kujifunza, katika kufanya na kuanza kuwa part ya watu ambao wanaenda kubadilisha maisha yao. Na why nazungumza yote? Kwa sababu mwenyewe nimepata experience ya hii biashara. Mimi binafsi safari yangu ya mapambano ilianza 2017. Nimeanza baada ya kuingia chuo, nilianza kufikiria nifanye biashara gani. Naingia chuo kwa sababu nimetokea katika mazingira ya kawaida. Nikaanza kufanya biashara viatu, nikaanza kufanya biashara nguo, baadaye hizo biashara zote zinaenda zinakufa. Kwa sababu nilikuwa na hofu ya vitu viwili. Namna gani naweza nifanye biashara gani? Amini baada ya kumaliza chuo, what if nikikosa kazi? Na what if nikipata kazi mshahara ukawa ni mdogo? Kwa sababu nilikuwa sitamani kuishi maisha ya kawaida. Kwa hiyo ikanipelekea kufanya biashara tofauti tofauti, lakini biashara zote zilikuwa zinakwama.
Baadaye nikafanya mishe za udalali nilivyoingia mwaka wa pili. Then mwishoni nikafanikiwa kukutana na mfumo mzima wa biashara kupitia mtu niliyomdalalia chumba. Hebu imagine Mungu anavyokuletea watu sahihi wakati huo ukiwa unatafuta vitu sahihi. Kwa pengine wewe kupata nafasi ya kuja hapa sio kwa bahati mbaya. Haijalishi mtu amekualika katika mazingira gani. Lakini imagine mimi kupitia mishe za udalali nikamdalia dada kamia pale mpokuwa anakaa, yeye ndo anafanya hii biashara. Na kulingana na hapo nikaanza kujifunza. Nikamuuliza anafanya biashara gani, akaambia anafanya biashara. Mara kwanza sikuelewa, mara pili nikasema hebu nipe nafasi ya kuielewa zaidi. Akanialika kwenye mkutano, nikasikiza. Baada hapo nikafanya maamuzi kwamba nitaenda kufanya biashara. Rasmi nikaanza biashara 2019 mwezi wa 12. Baada ya kuanza biashara, baada ya miezi mitatu nikawa na uwezo wa kutengeneza wastani wa 300,000 mpaka 600,000 kwa mwezi. Nikaanza kutransform vitu tofauti tofauti, vitu vya ndani. Watu wengi tukiwa tunaanza biashara, sasa vijana hatuna malengo makubwa, ni zile changamoto ndogo ndogo. Kuna kitu unatamani ukirekebishe, hakiko sawa, lakini pesa haitoshi. Unatamani usapoti familia, lakini pesa haitoshi. Kwa hiyo nikaanza kutatua hivyo vitu vikakaa sawa. Baada ya kumaliza chuo sasa nikaamua kufocus na kufanya hii biashara full time. Na kipindi namaliza chuo tayari biashara yangu ilikuwa na uwezo wa kunipatia 800,000 mpaka milioni 1. Hii ikanisaidia kufanya maamuzi kwamba nitaenda kuifanya hii biashara kwa muda wangu wote. Na from there nikanunua pikipiki mbili. Ile moment ya kutoa zaidi ya milioni 3.5 ndani ya wiki moja ikanipa imani kwamba chochote ninachokitamani kinawezekana. So nikaweka mkakati wa kuanza kufanya saving, kwa sababu miongoni mwa lengo lilokuwa linanisukuma mimi huwa ni usafiri. Yaani nilikuwa natamani usafiri. Kwa hiyo nikaweka lengo ndani ya miezi 5 nikanunua hii gari. Tunavyozungumza ni zaidi ya miaka 4 almost sasa hivi naendesha hili gari. Kwa hiyo just nikiwa na miaka miwili tu, nikiwa na miaka 24 nikanunua huu usafiri. Sasa it's not about mimi kununua hii gari. Hapana. Kinachomata zaidi ni vitu vingapi ambavyo wewe ukianza biashara, ukafundishwa, ukaanza kutengeneza vipato, ukaanza kubadilisha maisha yako kupitia hivyo vipato, ni vitu vingapi utaenda kuvifanya? Ni watu wangapi ambao utaenda kuwasaidia? Na kwa sababu muhimu sana hapa ni malengo yako, sio malengo ya mtu mwingine, ni malengo yako. Siku ukitiki malengo yako itakuwa ni muhimu sana kwako. Leo hii nafanya investment, nimefanya investment zaidi ya milioni 25 Dodoma just kupitia hii biashara. Guys, not a joke. Hii biashara. Kwa hiyo ninachokimaanisha ni kwamba leo hii una uwezo wa kuanza biashara katika mazingira yako na ukaweza kutransform maisha yako. Nimepata nafasi ya kusafiri ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, Nairobi, Rwanda, just kupitia mfumo mzima wa biashara. Imagine the life ambayo sasa hivi pengine ningekuwa nimeajiriwa, so far ningekuwa nafanya nini? So far ningekuwa, yani ningefanya hivi vitu ambavyo leo hii nimevifanya kwa muda mfupi. Kwa hiyo hata wewe una uwezo wa kuanza na tukafanya kazi pamoja na tutakuonyesha. Nachoshukuru Mungu ni the right association. Imagine unazungukwa na watu ambao wamefanikiwa kwenye maisha. Hawa watu hawa, I say ni watu ambao wamefanikiwa kwenye maisha. Nikizungumza wamefanikiwa, ni wamefanikiwa kweli kwenye maisha. Imagine ndio wanakuwa washauri wako. Imagine ndio wanakuwa watu ambao wanaokuzunguka. Meaning kwamba hakuna chochote ambacho kitakachoshindikana. So hata wewe ukianza biashara hii ndio itakuwa cycle yako. Na nimezungumza vitu vyote, kinachomata zaidi ni wewe malengo yako. Kama upo tayari, unachotakiwa ni nini? Unachotakiwa ni wewe kufanya maamuzi ya kuanza biashara. Namna gani ya kuanza biashara? Tutafanya free registration. Registration ni free kabisa. Baada ya kufanya registration utapata ID ambayo itakuruhusu sasa kufanya manunuzi yako. Hela unaoitoa inaenda moja kwa moja kwenye mtaji wako. Kuna furu mtaji wa 1,620,000 ambapo unapata nafasi ya kuchagua bidhaa tofauti tofauti, au unaweza kaanza kwa discount 1,200,000. Kama kuna uwezekano anza na huo mtaji, lakini kama hakuna uwezekano unaweza kuanza na mtaji wa kiwanafunzi minimum 400,000, 500,000, 600,000 mpaka kulingana na uwezo wako. Cha msingi angalia wapi wewe unapoweza kuanza ili uanze kufanya biashara. Lakini vile vile baada ya kuanza biashara tutaweka mkakati wa kuanza kuplani namna gani ya kuendesha biashara yako, namna gani ya kujenga biashara yako ya mauzo, na namna gani ambavyo una uwezo wa kuanza kutengeneza vipato. Tutaanza kuingia kwenye mkakati wa kubuild biashara yako na ukafikia malengo yako na ndoto zako kupitia mfumo mzima wa biashara. So baada ya hapo wewe unachokihitaji nini? Ni kushinda hofu yako. Wanakwambia chochote kile ambacho ukihitaji kubadilika, hakuna kitu kigumu kama mabadiliko. Lakini mabadiliko yana maana sana katika maisha. Jamii sometimes haiwezi kukuelewa, hadi wewe mwenyewe uweze ukajielewa.
Marafiki, changamoto na vitu mbalimbali unahitaji kuvishinda. Ukisoma kitabu kimoja cha Napoleon Hill cha Think and Grow Rich, anazungumzia power ya desire, power ya malengo, power of burning desire. Anakwambia ili ufanikiwe lazima una burning desire, na ile njaa yako ya kufanikiwa, your burning desire, inatakiwa iwe kubwa kuliko uoga wako wa kushindwa, iwe kubwa kuliko uoga wako wa kuanza, iwe kubwa kulingana na changamoto unazozipitia. Kwa hiyo unachotakiwa ni kufanya maamuzi sahihi, na muda ni sasa. Fanya maamuzi, tutakuonyesha, tutakuongoza na tutakushika mkono. Wasiliana na mtu aliyokualika, muulize naanzaje, atakufanyia registration. Baada hapo, chagua mtaji unaotaka kuanza nao, tuanze kazi. Baada ya kusema hivyo, mimi nimefikia mwisho wa session yangu. Maamuzi tutakayofanya sasa hivi ni maamuzi ambayo yatakayoenda kukusaidia kubadilisha maisha yako. Asanteni sana na asanteni kwa nyie kufika mpaka hatua ya mwisho, na all the best katika maamuzi ambayo mtakaoenda kuyafanya.